Kabisa, mpenzi mtazamaji, it's 9:11 and it's not in the US, it's just here in the country. I mean 9:11 a.m. East African time. Tuko ndani sasa ya newspaper review kwa mpigo tena zaidi. Tumetoka kwa kusoma vitabu and the greatest clarion call tumepata pale hivyo is that we should read. Tafuta kitu hadi usome. Reminds me of so much when people finish their fourth form and they are preparing to transition to higher education, institutions of higher learning. Wanaanza kukosa kitu ya kusoma kabisa, hadi unaanza kutafuta karatasi ya chumvi ndio na chumvi inakuwaga na ingredients gani, chumvi hu expire lini. We read, we develop a culture of reading for our own personal development. That is William Otakwa, the author of the book Live or Die, Eat or Get Eaten, a brilliant masterpiece hapo hivyo. Na saa hizi I am joined by brilliant youths from all over Kenya. When I say from all over Kenya, I mean the Lake region is well represented. Waluhya wa Busia, Bungoma, wapi kwingine Waluhya wanakaribiana na nini? Bukembe pia. Yeah, all those people mko represented na Bob. Pia kama wewe ni mwalimu uko represented na Bob, because Bob is also Education Students Organization chairperson, Kenyatta University at the moment. It is something that I hold high pride in because I've ever been there since my inception at the campus. My first ever office was being a representative for, oh, class rep. Tulianza na class rep and then becoming representative for freshers in ESO. Kitu kitamu tena zaidi. The other brilliant mind that we are bringing you, ladies and gentlemen, encompasses all campuses in this country because it's a voice that represents the youth. He is also a voice that represents watu wote wa pwani. The only problem with Blue Smile and I ni ati kwa lines za kikwetu manze, anipeagi kuna ile mishororo mishomoromo that comes from the pwani that is not Swahili. Yeah, the language you talk mkiwa pale Chenda Chenda. He is also among the people who have been marketing Chenda Chenda. The 7th edition ilifanyika In Kwale.
Kwale.
Mlisema haiendi Kilifi, in Kwale kwa mama, and it was a great experience. You'll tell us about that. They are here to ensure that the housing bribe, we are talking about it. SHA staring at slow death, we are talking about it. That is the Standard. They are here to also talk about the men who control multi-billion systems. Kwa mpigo tena zaidi, we start with the introductions. I assume hiyo yenye nimesema ni kadogo tu, si ndio? It is the chance to blow the trumpets. Tuanze kwako juu anasemaga start in Galili. Tuanze kwako Blue Smile.
Sawa sawa sawa, asante sana Ojwang. Umeniarifu kwamba leo naweza ongea Kiswahili.
Na leo ni siku ya vibe, it's art and culture.
Na kwa heshima na taadhima ya wale waandalizi wa Chenda Chenda ambao ndio wazee wetu wa zamani kule pwani na wanapenda kilugha ya nyumbani ambao ni lugha ya Kimijikenda. Lakini kwa sababu ni katika runinga ya kitaifa siwezi ongea Kimijikenda, labda tutawapoteza.
Utafanya hivyo kwa lines za kikwetu.
Nitasema hivyo baadaye, lakini nitumie Kiswahili tu kwa heshima ya Chenda Chenda.
Ukweli, ukweli.
Na kwa majina ama kwa jina ni Blue Smile Hassan. Wazazi wananiita Hassan Lewa.
Na kuita Hassan Lewa, si kwa sababu umelewa na ama kutengeneza mvinyo.
Hassan Lewa. Unajua jina Lewa kwetu pwani, jina Lewa kwetu pwani lina maana tofauti, si ile maana ya Kiswahili.
Ama mgema. Inaweza kuwa ni kukuzwa, kulewa, inaweza kuwa ni kulishwa vizuri, inaweza kuwa ni mahali amelelewa.
Unajua pia Chonyi, kule kwetu Chonyi tayari ni mahali ambapo kuna mavuno. Chonyi kwa lugha ya Kiswahili inamaanisha pahali ambapo kuna green pastures. Kwa hivyo ndio maana unapata sisi majina yetu yanahusiana na kushiba. Kwa hivyo tu nikimalizia utangulizi wangu, mimi pia ni mwanahabari na mimi ni mwanafunzi wa Kiingereza na fasihi.
Tumeupenda huo utangulizi mzee.
Fasihi na Kiingereza, si fasihi ya Kiingereza. Nasoma fasihi kando, alafu na Kiingereza.
Kando. Napenda sana. Karibu Blue Smile. Mengi tuko hapa hivi tunafaa kuongelelea. Tunahitaji vijana na vijana ambao wanajielewa. Wewe ulisema sio kupiga tu serikali, ni hadi kuangalia, na ndio maana uko hapo hivyo ndio unatusaidia kuangalia angalia, ndio tusikae kama basi tunapiga serikali na kuna kile ambacho unasema unakiona kinafanyika. My brother, from the other mothers on the other side of the land, the Lake region. Good morning na karibu, tusalimie.
Yes. Asante sana Bwana Ojwang. Nimeshukuru sana kukuwa nanyi hapa siku ya leo. Ni mara yangu ya pili. Nakumbuka ile wakati tulikuwa nawe huku. Yeah.
Kabisa.
So
Blue Smile tells me that unaingia katika kinyang'anyiro, that you are not afraid.
yes. Kabisa, kabisa. Yeah, I'm not afraid.
What's the aspiration?
Oh, I'm an aspirant in the Position for Kilimambogo stands currently. Yeah, and I'm working
Kilimambogo, if you look at the study, has had a lot of great men, including the fallen Awol Matthew Nyamlori. He once became the Congress for the same place.
Yes.
By then he was doing Bachelor of Arts, Public Policy and Diplomacy. May God rest his soul in eternal peace. Karibu sana kiongozi.
So, Mimi utaniruhusu nizungumze kwa lugha ya Kimombo?
Karibu. Tutafanya hivyo. It's Monday, it's Monday, it's Monday. Niko hapa juu ya kila mtu. So nataka kitu cha kwanza tuangalie the winning headline. Blue Smile, the winning headline, we have three headlines. We have the men who control multi-billion state systems. That is on the Daily Nation. The Standard, the housing bribe, whereby they're talking about launched with fanfare as the silver bullet to Kenya's housing crisis, despite protests over salary deductions with no direct benefits. The affordable housing program is fast turning into President William Ruto's political carrot. His latest pledge to hand teachers 20% of the units has raised fresh questions on whether there are any rules on how these houses are allocated. Hiyo iko on page 4. You have the Star hapo hivyo pia mzee, si ndio?
Yeah.
Kwako wewe, kichwa kipi ndo kinabeba vile vingine?
Kwangu hakuna kichwa ambacho labda kina ule mshiko. Lakini Leo wote wamenoa, kila mtu unajua sasa anataka kuandika kichwa ambacho sisemi kibaya, kichwa ambacho hakikinzani ama kinakinzana na kumuunga mkono rais, ndio wapate labda kwa mtazamo wao watu wasome.
Leo wamenoa sana.
Lakini ukiangalia sijaona kichwa ambacho labda kinanifurahisha.
Na kweli kabisa. Napenda the truthfulness that si lazima ikue. I also remember Speaker of the Senate of Kenya from your place and Pa, when he was cautioning the senators that sio kila kitu ukikuja hapa hivi Senate tunataka kutuonyesha huko TikTok. We need to be serious. And today you are calling on the editors that you're saying that leo we don't have a winning headline. Not in the Standard, not on Daily Nation, not on the Star. You're good. Hi, Mr. Bob. On your end, we have three headlines. Which is your winning headline?
Actually, what I can say, I can't comment on that specifically. See, I'm not seeing an headline which is somehow winning. They are more or less the same. Yeah, and all of them are standing on their own.
On their own. Haya kabisa. There is no winning headline today on Art and Culture Monday. It's a history on September to remember. So kunje kunaweza kaa hakuna content kabisa. That's why my panelists today have decided that we don't have a winning headline. Wanasema kule ndani pia kuna mambo na hayo mambo ndo tunaangalia. Na ukurasa wa 3 gazeti la Daily Nation liko na swala ambalo linahusu watu, linahusu umaskini, linahusu watu kutumiwa vibaya, linahusu prey and predator, vitu ambavyo tulikuwa tumeongelea in the previous conversation tulikuwa na William Otakwa. Isolated journey to ranch is jarring experience of bad roads and emptiness. This is a description of barabara ya kuenda huko kwenye kunaitwa kwa Binzaro, the tracing new holy wilderness of death. Hebu sikiza vile wanasema. To get the so-called holy wilderness, ndo wewe utoke hapa hivi ufike huko kwa Bizarro, a place where tens of people walked or rode to only to starve themselves to death in the name of salvation. One must travel through the winding, rugged interior of Kilifi County. The route is as unforgiving as the story it hides. The journey begins with either from Malindi or Kilifi town. We began it in Kilifi. The shortest route spans about 86 kilometers. Ile njia ndogo ndo ufike hapa mahali unaambiwa haya ni sawa, umefika mbele ya macho ya Bwana, nao ndo upate uso wa Bwana, you have to starve to death. The shortest route is 86 kilometers and the journey is so tough. But juu mimi sijakuwa nikiishi huko, Blue Smile is here. Yeye ametraverse Kilifi yote. Blue Smile, haya mambo tumeongea di behind the scenes. What is happening in Pwani? What is happening in Kilifi? Why is it only in Kilifi? Why are people gullible? Watu wanatumiwa sana. Kunaendeleaje Pwani mzee?
Kweli kabisa, lakini ningependa kukukosoa kwa yale mandhari ambayo ulivyoyataja kwamba barabara ni mbaya sana na kwamba watu wanapitia barabara ngumu.
Nimesoma gazeti, ni ukurasa wa 3.
Ne, watu wanapitia barabara ngumu ndio wafike kabisa wafanye maamuzi magumu ya kufanya mambo ya kukaa na njaa mpaka wapoteze uhai. Niseme kwamba Kilifi, we've been in darker days in terms of our infrastructure, and right now it has actually improved. And yeah, so as much as people speak whatever they're speaking, but from those dusty roads, we've brought the Speaker of the nation, of the Senate. We brought brilliant minds like me who are here from those dusty roads. And it's not only in Kilifi.
So they are still dusty. Ni vile zimeleta matunda makuu, ndio maana tunajaribu kuoverlook.
No. Yeah, Apart from hizo stories za kwa Binzaro and Shakahola,
Wenye wako resilient, wenye wamesoma, au ndo walimake.
Our mothers have been on those dusty roads, doing small trades, going, hata wengine walikuwa wanatembea na nini miguu, hakuwa na magari, and still
Pia saizi wanasema wengine wanatumia punda ama wana ride huko.
Sasa nasema sisi hawa mama zetu na nyanya zetu wameng'ang'ana kwa hizo njia, ndio sisi sasa tunaona mwelekeo mpaka tumefika Nairobi, which is not a small thing when you talk to people wa huko.
Hamna magari.
So back to the subject here ni kwamba Kilifi kuna watu ambao wameona gap ya kwamba kuna baadhi ya wakazi wa Kilifi ambao wanaweza tumiwa vibaya na watumiwi, yani mtu anaweza washikia akili wawe wanawafikiriria. Kwa hivyo ni si wakazi wa Kilifi wote, na hili jambo ni kweli kwamba wakazi wa Kilifi they have fallen prey to this circumstance, but not hata tuliona kwa other from people from other
Counties.
counties wametoka wamekuja huko na they have actually fallen prey to that. So what is happening in Kilifi, one is poverty and the illusion that for you to actually maybe become successful is through religion. So someone believes that lazima wewe ukitaka kufanikiwa, ukitaka baraka, lazima upakwe mafuta, uwekewe mkono kwa kichwa, na lazima Mungu aseme ni kuwa tajiri. Ni ukweli, na ni ukweli kwamba lazima mkono wa Mungu bali pamoja, lakini wewe ili uwe tajiri ama wewe ukuwe na ufanisi wowote katika maisha, lazima wewe ufanye bidii.
Ni ukweli.
Na kufanya bidii si kwenda kanisani kuombewa peke yake, lazima kuna jambo lingine. Lakini wale watu ambao wako kule wanaamini kwamba mambo ya kufanya bidii, mambo ya Mungu sana, ndio maana wanaweza tapeliwa na matapeli wanaotumia Biblia. Ukiangalia jambo ambalo linatokea kwamba wewe Ojwang, mimi na wewe Ojwang, tuketi pahali tuambiwe basi, ili mkitaka kwenda mbinguni msile, acheni mambo ya simu, teknolojia ni mbaya. Yani ukiketi pale hata wewe utadhani useme waliwezaje wezaje. Lakini nimekuwa nikifanya utafiti wangu wa ndani kwa ndani na nimeuliza maswali kwa wale watu ambao wanaishi Kilifi, na wote wanakuambia basi hawa mtu mwenye akili zake timamu hawezi fanya jambo hilo. Ni nini? Ni ushirikina. Wale ambao wanawahadaa wakazi wa Kilifi na wakazi wa Kenya ni watu ambao wanatumia madawa, nguvu za giza. Kwa sababu utaambiaje wewe mtu kwamba asile akufuate wewe, yani wewe peke yake wala. Kwa Mackenzie alikuwa wala vizuri, wala vinono, lakini wafuasi wake walikuwa wanafunga njaa. Kwa hivyo huu ni ushirikina na utapeli wa kisaikolojia ambao lazima
Kwa hivyo unakubali kwamba kuna ushirikina, kuna utapeli wa kisaikolojia na kuna watu kutumia wale wengine vibaya. Lakini tuna viongozi pale hivyo wanafaa kutusaidia ndo tusijipate kwa masuala kama haya. Kwa mfano kuna watu kama vile Gavana Mung'aro kutoka pale, wanasaidiaje serikali inasaidia? Kwa sababu si mara ya kwanza huyu mwanadada ni mwanadada wa 30 years, inamaanisha si mara ya kwanza tumekuwa na Mackenzie pale pale bado katika Kilifi. Ina serikali
Kumekuwa na visa kama hivi kwanza tuseme kwamba, lakini havijakuwa na ule mmuliko wa vyombo vya habari wa kitaifa. Vimekuwa viko kwa sababu hata Mackenzie si mara yake ya kwanza, na hata huyu malkia binti mwenye miaka 30 ni jambo ambalo limekuwa, lakini kumekuwa na sitaki niwe msemaji wa serikali ya kaunti ya Kilifi na singependa niwe msemaji wa watu wa Kilifi. Bibi ni nachanganua tu hali ilivyo. Niseme kwamba shida ya viongozi wa Kilifi ni kwamba Wapiga kura wengi ni Wakristo. Kwa hivyo ukiongea ni vigumu sana kwa viongozi wa call out Wakristo waseme kitu mnachofanya ni kigumu, kwa sababu wale ndio wapiga kura. Wapiga kura wengi wa Kilifi ni kina mama. Na kina mama ndio wale wale ambao wanatumiwa vibaya na wanatapeliwa kisaikolojia. Kwa hivyo jambo kama hili, kuna jinsi ambavyo wewe kama mwanasiasa ama wewe kama kiongozi, kuna jinsi ambavyo unalichukulia. Huwezi liingia tu na kinguo kimabavu mabavu. Lazima utumie hata wewe utumie njia nzuri ambayo haitakufanya ukuwe unpopular na wale watu. Lakini at what cost, Ojwang? Hiyo cost ya kwamba we need to mitigate, you don't speak much, ndio watu wanakufa. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni watu wanafaa wachukue uamuzi na waseme kwamba jambo hili ni baya na lazima lipiganiwe, na kunafaa kuwa na miundombinu ambayo mtu yote atakayeunda kanisa lolote lazima likukue na usajili wa makanisa na mashirika. Ndio.
The buck stops with us, the Kenyans. Blue Smile is calling upon all people to be vigilant. Wewe unakuwa tu mwangalifu, usikubali tu kidogo kidogo hivi ushatekwa, kidogo kidogo hivi ushauza mali yako yote just because kuna mtu alikuwa tax collector pale hivyo katika Biblia. Yeye ndiye aliambiwa na Yesu, uza mali yako yote unifuate. Kwa hivyo hawa wakiambiwa uza yako yote njoo ulale njaa, they'll do exactly that. But you are asking at what cost, and we are asking the same. Teacher Bob, you as a teacher in that profession, you are going to interact with some of these people. Some of these people are learned people who are going through class. Inasemekana mwalimu ndo shape akili ya mtu. And that's why people like Blue Smile are so proud of education, such that they are saying it's because of education that we are not being corrupted, that we are not finding ourselves in these situations. Yet, there are situations that are happening in our own communities. What do we do as teachers or society, or as leaders in societies? Because in Kilifi kuna shule, but people are not there and they are being brainwashed in other places. How can we help?
Okay, Mr. Ojwang, the former president of South Africa once said education is the tool to conquer the world. And indeed, as my brother Blue Smile has stated it, and education is the only thing that has really helped most of our citizens to evade from these cheap tricks from these people who are purporting to be religious, and they are taking advantage of that to exploit our innocent Kenyans. What I can say in terms of education, the way you've asked me, I think we need to have serious forums to educate our citizens, our beloved brothers and sisters, especially what I've heard, this issue is more rampant in the coast region of Kenya. And what actually brings this is about matters religion, poverty, poor infrastructure. So these are the things I think as a society, as a community, and as a government as a whole, we should look into this matter critically to help our citizens from being lied to and from being exploited by these religious people, and I quote those religious people. Yeah.
Kabisa. Hapo hapo hivyo kwa walimu, the Daily Nation on page 6 have talked so much about the fairness that will be experienced in the transfer of teachers on medical grounds. Kuna walimu due to maybe skin yao hawezi kaa Garissa fiti juu ya jua, wangetaka watoke hapo ingie mahali kuna kabaridi kidogo like Murang'a. And kuna mambo yanaendelea TSC. Teachers employer outlines new guidelines for transfers. TSC has unveiled a pilot e-transfer module to enhance transparency and efficiency in deployment.
Yes.
Na CEO wa TSC anasema, she said teachers may also seek transfers on medical grounds, but applications must be backed by reports from registered doctors and validated by school heads and counties or sub-county directors. Kuna watu wamekuwa wakisema that they are not experiencing fairness. Wachana transparency, fairness. Wewe unataka kuhama, but unaambiwa hapana, huwezi hama.
Some of the reasons hawa walimu hutaka kuhama ni
Security.
wameoa, wameoana na wanataka kuishi kwa hiyo environment. Wengine wako kwa community yenye wana feel siko comfortable kwa hiyo community, so wanasema because we have development of county governments and some of them include education at the high school level and primary level, zote zinakuwa high school iko at the primary level, TVET zote ziko mahali kwa communities. Na huyu anafeel ako kwa community yenyewe na angetaka kuhama. Now wanaongea kuhusu that 2000 teachers will want to be transferred.
Transferred.
And these new guidelines, some of the teachers feel that these new set guidelines are tools of discriminating them so that they don't get the transfers that they are seeking. From the interaction you've had with teachers, how can we ensure that teachers wana feel wako and they are comfortable in the working environments that they find themselves in, irrespective which county they are in or they are coming from?
Yeah, my brother Ojwang, I do say teaching or teaching profession is a calling.
Is a calling. Hizi stress ni mingi manzi.
Yeah, and for us to have that of quality service delivery, these people who are offering quality or these people who are offering these services must feel comfortable so that at least when they are there offering these services, they can feel part and parcel of the system. And if the government is setting some guidelines which are not favorable to these teachers, I think even the service delivery that these teachers will be offering to our students won't be that quality, and they won't be offering them from the bottom of their heart. So I think needs of teachers are so paramount because these are the people who are producing even those government officials. These are the people who are producing those people who are running the economy, and therefore their interest must come number one. So what I can say, the teachers' need should be put forward.
Teachers' needs ziekwe hapa mbele.
Yes. Ziekwe mbele.
We saw SecGen KNUT Collins Oyuu akisema mambo yenyu yamepangwa.
Yes. Oh, you, yeah.
And you are here still crying. Needs za teachers ziwekwa pale mbele.
You know,
Kuna kaa aje saizi tupe mtazamo.
you know the thing,
20% of all the housing, affordable housing will go to that profession.
yes, that one I can see it in page. I can see it in the front page of the Standard. Actually, what I can say, there is this element of politics that is finding its way into this sector of teachers. Actually, it is like the government is trying to overtake or to undertake or to conquer this sector of education, because maybe probably it feels that it is lacking the support of the teachers. And these teachers are also command support. So the government is trying to use the stakeholders or these leaders, especially the KNUT Secretary General Collins Oyuu. I am saying kumi bila break, something like that.
Ni two term na tunyumba.
But in real sense, teachers are suffering. We've just talked about the transfer system, which is very unfavorable to some teachers. They are crying. And you hear our Secretary General, who represent the inherent and inalienable interests of the teachers, shouting, Kumi bila break, without a clear nini.
Blue Smile would say it's not a crime to shout kumi bila break.
Yeah. Though it is not a crime, it is a political right of each and everyone who is a citizen of Kenya.
Exactly.
But at least somebody who is a leader of these people actually should have the voice of his people, actually represent the voice of his people and not his voice. Yeah.
Kabisa. Watu wamefanya two term ikae an appeal, a call for appeal. Naingia kwake Blue Smile, a call for appeal. Ndo upate maendeleo ama ndo upate kitu. If you say two term itakuja. So I hear Collins Oyuu SecGen say two term na watu na hawa walimu waajiriwe. Two term na manyumba yakuje. Two term, there is something inashikanishwa nyingine. Blue Smile, the deals are lucrative. And these deals zingine zimeongelewa Daily Nation, something that they are saying, this is a non-issue, this is not news, this is not something that would make Mkenya wa kawaida go take 60 bob Go take 60 bob anunue gazeti la Daily Nation. They are talking about the men who control multi-billion state systems. But you're saying pale ndani, they're not talking about who controls, meaning now. They're talking about things that happened in 2022 and 2023 huko kitambo. What's happening? What's happening hapa hivyo when it comes to matters transparency and reporting?
So allow me to just digress a little bit and address Mwalimu here.
Yes.
One thing is everyone, when you talk about education, you mention about Kibaki. But during Kibaki's tenure, it should be remembered that before the MOU that was signed, and Kibaki told teachers to go back to school and study and expand, maybe take degrees, stop having those diplomas.
P1, P2.
Kulikuwa na maandamano makubwa sana. But have you seen maandamano ya walimu in that quantity with President William Ruto? You've not seen them. You've just seen that tunatishia tutaandamana. And then there's something that President William Ruto always says, and people take it as politics, that he has employed the highest number of teachers. Right now, we are talking about almost a number of hundred thousands.
But we're seeing interns.
No, as long as they are being employed and children in school are not lacking teachers.
They are teachers.
And it is a strategy.
A teacher is a teacher. It doesn't matter whether it's internship, attachment.
It is a whether it is a strategy. You see, we have a crisis in this country where everyone is suffering. And what President William Ruto is saying, we cannot afford butter. Let's take Blue Band. You see, just because we cannot afford to employ you, just take the contract that we're giving you. For later, we will enroll you on permanent and pensionable services. So one thing, of course, everyone is thinking about themselves and everyone has ambitions to maybe get the money and be employed because, you know, things, whenever politicians promise something, we all understand it might take time. But as much as everyone is suffering, walimu, I think it's better and it's right for the teachers, the 5,000 teachers who went to State House, to actually congratulate the president because he has done a lot for the teachers. Solely that Kenya is currently in a very high political temperatures. So whatever little you do is not enough. In fact, anything that President Ruto does, it is not enough. It's because he actually has to remind people that I've employed 100,000 teachers every day and every now and then. But away from that, I'm just saying that the KNUT SG, Bwana Oyoo, was in his very right place to chant Kumi Bila Break and two term.
He's right.
We actually been chanting all along since 2023.
You've just gotten more voice.
Some support and teachers. So at least
On your point, bado, ownership of critical public systems such as e-citizen and electronic platforms for health and procurement, alleged by auditors and MPs to be controlled by private entities despite government denials, is increasingly coming under scrutiny, informed by data security concerns and the vast sums of money involved. Bado wanatuibia.
Ona, hapa nitumie Kiswahili na Kiingereza nielezee kwa sababu wajua hapa ni watu wengi, wajua ni hapo ukiangalia utaona ni Kiingereza kingi kimeandikwa, lakini wanachosema ni kwamba hii system ya eCitizen na ile system ambayo iko na SHA na ya hizi data za Kenya NTSA ni system ambayo haimilikiwi na serikali kwa ukamilifu.
Tumia Kiswahili pekee hapo hadi. Lakini sisi tunaambiwa imemilikiwa na serikali, but behind hawa ndo wako.
Nimesema haimilikiwi, nimesema haimilikiwi kwa ukamilifu.
Ni PPP.
Kwa ukamilifu inamaanisha haimilikiwi in totality.
Could it be PPP?
Inamilikiwa nusu.
Public private partnership.
Kwa sababu ambazo serikali ambazo zimetoa kwa nini haimilikiwi kikamilifu na serikali ni kwa sababu hizi system bado ziko under, ni program ambazo zinakuwa developed.
Wamedevelop sana.
Alafu tena kitu ambacho watu wanafaa wajue ni kwamba teknolojia ambayo inatumiwa hapa katika kuhifadhi hizi data zote ni teknolojia ambapo kwa ukisoma hii article ama hii article utaona kwamba ni kwamba kama Kenya hatuna huo uwezo. Kwa sababu ukiangalia zile kampuni ambazo zimechukuliwa, kuna Safaricom ya Kenya, alafu kuna hizo nyingine ni za nje, ni za majuu na watu kadha wa kadha kibinafsi. Kwa hivyo their concern hapa ni kwa nini Systems ambazo zina hold data ya Wakenya zinamilikiwa na watu wa nje. Lakini kumbuka kwamba zilitengenezwa na watu wa nje. Mbadi, waziri wa fedha, wa hazina,
Walikuwa wanatutengenezea pesa, zilitolewa mabilioni ya pesa, mtutengeneze hii system ni yetu.
ni kweli, ni kweli.
Ni kama Mwalimu Bob hapa hivi aitishe ama aagize website. Alafu website ikishafika, mwenyewe alitengeneza website anamwambia website si yako, mimi ndio niliunda, but ni yako.
Lakini hatujafikia hiyo lengo la kwamba hao wenyewe wamesimama. Ni watu tu huku wanasema hivi na hivi. Lakini ndio tuseme tu John Mbadi alisema kwamba alieleza kwa nini kwamba bado wale waliotengeneza hii system bado ni kama wanamiliki hii system. Alisema kwamba bado inajengwa na kuna mkataba kwamba ikijengwa baada ya kipindi cha miaka fulani, kama miaka 3 4, wale wamiliki wa hii system wataipa serikali ya Kenya.
Kabisa.
Kwa hivyo
Mtazamaji, sorry, sorry, sorry. Malizia, kuna kitu nilikuwa nasema kwa hivyo.
Nasema kwa hivyo watu wasiwe na maneno maneno mengi. Ni system, wangoje, wasiogope, data yako iko safe.
Wasiogope. Msiogope. Pesa hazijapotea sana, msiogope. Hii system itakuwa sawa. Nataka tufurahi sasa cha ukweli. We don't debate on kufurahi because of what our fellow youths are doing abroad. And I'm coming to you, Bob, because nataka nikirudi kwa Blue Smile tunamaliza kabisa. I have 4 minutes. Hizi 4 minutes if ni kugawanya then ni 1 minute, 1 minute na mimi 1 minute. Hiyo nyingine ya kurun credit, right? So you welcome to you back, Blue Smile, kumalizia. Sasa haya, world champ Peres Jepchirchir outpaced Ethiopia's Tigist Assefa to win gold for Kenya in a thrilling marathon sprint finish yesterday at the World Athletics Championships in Japan. Kule Japan tunatesa, guys. We have 5 gold so far. USA wako na 5 gold, si tuko na 2 gold. Tunatarajia zingine tatu kesho. Faith amepromise tatu. I'm very kuona kama tutazipata.
Yeah, so much excited.
But these ladies are doing well, these gents are doing well, and Tanzania have written history. They have a guy named Alphonse who won marathon jana. Na hawa wakimbiagi masafa. Ani, watu wa ndugu zangu wanachoka. They are the extended, our community ya pwani extended, but wanashinda marathon. Hassan, na kuna kwaga na Lewa marathon. Hata nyinyi mnafaa kutuambia mnaduigi nini kwa kukimbia. We are on you, let's celebrate our talents.
Okay. Yeah, just to comment on that, I want to congratulate our ladies and gentlemen who have taken it upon themselves In Japan to represent our country all the way from Kenya to Japan.
In Japan.
That is a very big congratulation, and they've carried our name abroad, and we are just wishing them well. Even those who will also go there, we're just wishing them well. May God bless them. Sports and sports culture, those are things that brings us together.
Creative economy. Na economy ya kila wakati.
Yes, kabisa.
My brother.
Yes.
Nataka sasa tutoke hapa hivi tuingie nyumbani. Lines za kikwetu. Give us wisdom in your mother tongue and translate it.
Mother tongue.
Si ni lines za kikwetu. Ama mimi nianze.
Okay, yeah, anza.
Mimi nianze.
Anza.
Haya, mimi yangu lines za kikwetu ya kufunga siku ya leo show nitasema kwa lugha ya Kikuyu, inasema mushera na mukudu akudu kagatake. This means if you are hanging out with the billionaires, billionaire Blue Smile, billionaire Bob, most definitely I will be the next billionaire. But if I'm hanging out with the people who have nothing and they don't want anything, then I will be the same. Mushera na mukudu akudu kagatake. Lake Region ndio tunaenda.
We, I didn't see this coming.
Karibu Monday.
But I can say in Dholuo we say rwadhi en rwadhi makata ogore piny ene michunge idhi kode nyime.
Yeah, umeenda mbio sana.
Yeah.
Rwadhi o rwadhi.
Rwadhi en rwadhi. Kata kolwar en emichunge idhi kode nyime. Means your bull or your bull is your bull. Whether it falls down,
Your bull is your bull. Nobody can tunya you.
Hiyo ndio kama unalima naye anguke chini, hiyo ndio yeye ndio unamwamsha, mnaendelea naye kazi. Si ati akianguka chini Unaenda kutafuta ya mwenzio. Hiyo yako ndio yako. Meaning, yani kile ambacho uko nacho, hicho ndio chako, kitumie.
Hiyo kidogo, hiyo kidogo.
Ya, hicho chako. Yeah.
Kabisa. Naingia kwake Blue Smile.
Asante.
Nasema asante sana mwalimu kwa ajili ya Bob. Yeye anaitwa Bob Odhiambo. Bob Odhiambo, I can remind you once again, he is the chairperson SOKU right here, and he is an aspirant Kilimambogo Congress. Anataka hapo hivyo. Blue Smile. Let's smile with wisdom from the coast.
Sasa haya.
Tutumie lugha yao ya nyumbani.
Sasa Wachonyi wanasema kwamba hozo si lazima ridone nyuhe. Halafu hapo hapo
Ngoja, ngoja, pandisha mic juu kidogo, alafu anza tena the same way, wacha warade. Ehe.
Haya, Wachonyi.
Line zile zako za bibi, zile zake zingine papa.
Haya, wanasema kwamba Wachonyi wanasema kwamba hozo si lazima ridone nyuhe na ulachua banzi mwishowe ni kuria msunga. Inamaanisha kwamba hozo ni mtu, tuseme mtu ambaye ameharibika akili ama mjinga kidogo, si lazima adondoshe mate. Inamaanisha hozo si lazima adone nyuhe. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye wamuona huko, mtu mjinga si lazima umuone amedondoka mate ndio ujue ni mjinga. Hata kwa matamshi yake utajua tu huyu mtu ni mjinga. Alafu anasema kwamba ulachu wa banzi, yani werevu wa grasshopper ambao ni banzi, mwishowe ni kula mtsunga. Mtsunga ni mboga fulani ambazo ni chungu sana. Kwa hivyo hata grasshopper ajione kwamba yeye ni mwerevu kiasi gani, bado anarudi kula sumu.
Atakula hiyo kali.
Hiyo kali. Ndio hiyo.
Ukweli, ukweli, napenda, napenda, napenda. Huu ndo utamu na uzito wa art and culture, mpenzi mtazamaji. Popote pale ulipo tunasema asante. Jina lake huyo ni Blue Smile Hassan. Yeye ni communications expert, political analyst, future leader in this country, hailing from the coast but representing the youths of Kenya. Tunasema asante, shukran tena zaidi pia kwa kila mtu ambaye amefanikisha kipindi hii leo, nikikumbuka watu kama vile kina Fortune. Fortune wamekuwa wakijipanga pale hivyo, kujituma tena zaidi chini ya mwelekezi pale Ryan Ngure, kujituma kuhakikisha kwamba makala yamenoga na yamekuwa matamu tena zaidi. Tomorrow KUTV Rise Today continues in Biashara Tuesday, hosted by Sylvia Nyango. Tunasema asante na Mungu akubariki. Jina langu ni Ojwang, mtoto wa Mariam, Kenya, Kenya naye, lakini Ukenya wake usiukenyee kenye kenye. Shukran na mbarikiwe.